Mazingira. Tukitunza mazingira pia nayo yatatutunza. Kwa mfano, tukipanda miti itatuletea hewa ya oksijeni. Asanteni kwa kunisikia.
Tuleteaje hewa ya oksijeni?
Miti na hewa kwenye majani kuna vijitundu vidogo vidogo vinavyoitwa stomata. Ndivyo vinavyotuletea hewa ya oksijeni.
Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi ningependa kupinga utunzaji wa mazingira. Mimi ninakataa kutunza mazingira kwa sababu watalii hao hao wanaotoka katika nchi za nje wanakuja humu wanatuletea milipuko ya magonjwa. Sasa tutaanzaje kutunza mazingira? Kwanza hii misitu, wakati tunapata magonjwa katika nchi yetu?
Ugonjwa wa korona haujatokana na watalii, umetokana na wazungu.
Sasa wazungu hao hao ndio watalii wanaoingia nchini kwetu.
Mimi napinga kutunza mazingira kwa sababu kuna misitu. Kwenye misitu kuna nyoka wengi. Kwa mfano msitu wa Amazon kuna nyoka wakubwa ambao ukienda hawezi kurudi tena. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tunakata miti ili tuchonge vinyago. Tunakata miti ili tuchome tanuri. Tunakata miti ili tutengeneze viti. Alafu miti hii inachafua mazingira. Kwenye maporomoko ya maji kuna wanyama wakali ambao wanaweza kuathiri afya zetu. Asanteni kwa
Hao ni wakina nani?
Kwa mfano nyoka.
Nyoka hakai kwenye maporomoko ya maji, anakaa nchi kavu.
Wapo wako wa kunisaidia.
Kwa mfano, katika maporomoko ya Udzungwa kuna mnyama mmoja aina ya mamba. Yule mnyama ukienda bila kinga hauwezi kurudi. Sasa tunawezaje kutunza mazingira wakati tunaasiliwa katika mazingira yetu?
Mamba anaishi katika mabwawa, haishi kwenye maporomoko.
Nimekubali kutunza mazingira. Kwenye mazingira kuna makazi ya wanyama. Tukifyeka miti, wanyama watakosa hewa ya oksijeni, watapoteza maisha. Alafu kadhalika hata wewe binadamu utakataa kuvuta hewa ya oksijeni na wewe utapoteza maisha. Asanteni kwa kunisikiliza. Hapa wewe utasimama useme hiki ni kiumbe hai. Sasa ni kiumbe hai. Sasa mbona unamkimbia? Si usimame kama ni kiumbe hai.
Siwezi kusimama kwa sababu ni kiumbe hatarishi, anaweza kunizuru.
Sasa mbona umemkaribisha katika mazingira yako? Asanteni kwa kunisikiliza.
Mnasema tunatunza mazingira ili tusipate magonjwa. Kwa nini mnatunza mazingira na kila siku mnaenda mahospitalini?
Lazima twende hospitali ili tujikinge na kinga za mwili.
Mazingira ni jumla ya vitu vyote vinavyomzunguka mwanadamu, vikiwemo viumbe hai na visivyo hai. Miti inatusaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo. Miti inatusaidia kutunza vyanzo vya maji. Asanteni kwa kunisikiliza. Ukichimba chini hawezi kukuta maji.
Hawezi kuyakuta maana umefyeka miti yote na umesababisha ukame.
Ukikata miti utasababisha mmomonyoko wa ardhi, vile vile utasababisha kufariki kwa viumbe hai, vile vile kusababisha kwa ukame
Wa vyanzo vya maji. Kwenye maji yanayosema vyanzo vya maji. Kwenye vyanzo vya maji, mvua hii miti inapoleta mvua, mvua husababisha maji kutuama, na maji hayo husababisha mazalia ya mbu. Sasa huko ni kutunzaje mazingira?
Hao mbu wataangamizwa kwa kutumia kemikali za kuua vijidudu vya magonjwa.
Tunatunza mazingira ili kupata hewa safi. Pia tunaweza kutunza misitu ili tuwe misitu waga inapunguza hewa ya ukaa angani. Pia misitu huwa inatuletea mvua. Nawaambia waache kuharibu misitu kwa sababu wakiwa wanaharibu misitu tunaweza kukosa hewa ya oksijeni na kisha wana viumbe hai pamoja na wanadamu wanaweza kuiaga dunia. Nitawaambia waache kuharibu vyanzo vya maji kwa sababu kama wanaharibu vyanzo vya maji, maji yanaweza kukauka. Pia wakishaharibu maji, viumbe hai watakosa maji na maji ndio uhai wa kiumbe.
Mazingira ya mazingira pamoja sana.